Welcome to episode ingine moto sana. Hii inaitwa Men Hacks. Mi naitwa Gachin, rapper, content creator. So kumbuka on the previous episode nilikuwa kuambia tips to get her into a relationship, sawa? So kama hujawatch your episode, that was the previous episode. On this episode ya leo. And before that, kama unawatch hii video sahi na bado huja subscribe, please consider subscribing because each and every day I'm posting a new video for you. And also kumbuka kuniachia like anytime unabambika na video yangu, sawa? So on this episode ya leo naenda kukuambia facts about Tinder users, sawa? So join me on this episode and let's go. So let me start by saying, if you're new to the dating scene and probably hujui Tinder ni nini, Tinder is an online dating app. And what happens is unaenda, una login, una create account kama hizi social media accounts zingine, unaweka picha zako kiasi, video kiasi kama unadai, and then what you do is you sit back and you start swiping. Una get? What happens is that inaanza kukuletea profile za wase wengine in form of picture form. Una get? So profile yako ama home yako itakuwa ni kama inaletanga tu picha za wase wenye wako Tinder. So kama umechagua wewe unataka kuona females kama wewe ni chali, ama the other way utakuwa unaona ile gender umechagua. You get? So for me, let's take my example. For me nimechagua nataka kuona females, meaning anytime I go to my homepage on Tinder, wenye naona tu ni madem. You get? So then what happens ni mna match, una get, kaa watu wawili. So kenye inakuanga ime happen hapo ni mi pande yangu nakuanga nimekuswipe right, tuseme we ni dem, and then pande yako kaa dem unakuanga pia mi umeona profile yangu ukaswipe right. Una get? That's why ina match, mnakuwa yenyewe nyi wawili mme match because nyi wawili mmetaka each other. You get? So what then shows on your profile inakuanga ni jina yako and age yako and probably interest zako, hobbies zenye unapenda na kitu kama your favorite song, kitu kaa hiyo. Una get? So now you know what Tinder is. It's an online dating app. So now I'm about to tell you the facts about Tinder users. So one fact about Tinder users ni ati most of them wanakuanga introverts. Una get? Hawa ni wale watu wenye probably akiwa in public hezi ongelesha msee tu hivyo, hezi anzisha story tu hivyo. And what do you know? Most girls ikifika ni dating scene, hata kama yeye ni extrovert, ikifika ni kwa dating scene penye anataka probably chali amkatie, it means for her wanakuanga more of introverts. Mademu wengi ni more of introverts ikifika kwa dating scene, hata kama in natural sense yeye ni extrovert. And the reason for this ni mademu wa Kenya mostly wana believe that probably chali ni anafaa kwa akikudate, sio unamdate, unaona, ama sio unamwendea. So because of this, unapata most ladies wataenda kuingia vitu kama online dating apps just because they want to meet. Unacheki madem as much as hajui kuendea chali, anataka kumeet machali. So dating app is an easier way kuweza kupatana na wasi wengine, unaona, ama kuweza kupatana na your opposite gender, especially ile time unafeel uko soko, unaona. So dating app, one of the things you should know, most of them ni introverts, unaona. Ani wale wase in public anaweza shindwa kuongelesha, but mkiwa hapo Tinder ataweza kukutext vizuri sana, unajua. The other fact about Tinder users, ani wale wase watumiangi their real names, una get? So mse ameingia Tinder, ameingia na a different name, and the reason for this ni juu hautaki kuwa Tinder and then mse akuone in public and aanze kukuita jina yako, you get? So unatumia your fake name just because you don't want mse akuapproach afeel ni kama anakujua sana, you get? So just make sure anytime umematch na mse, muulize, by the way, hii jina yako yenye umeweka Tinder, is it your real name? Unaona, because most of them wanatumia a fake name. Fact ingine about Tinder users, unapata most of them by the way wanakuanga ma online writers, unaona. Ani wale wase wanashinda kwa hao, anashinda amefanya ma assignment, ani wale wase wana work odd hours because probably job inaingia ma 4 a.m. So unaona huyu ni msee hataweza kutoka nje. So basically ani wale wase hawana ka social life fulani. So most online workers utapata wako Tinder just because they don't know how, they don't have an avenue to interact with people, unaona. So they'll use Tinder kuweza kuinteract na wase. So ani wale wase wako very open to meeting new people just because hana hiyo free time kidogo ya kuweza kumeet new people every other day, unaona, na hana hiyo social life. So ataenda Tinder just because hapo ni simple, pale ni kuswipe swipe swipe hadi upate ule mse probably mtamatch, unaona. So one of the main reason why most people are on Tinder, and most people won't admit it, wase wako hapo for hookups, una get? And hookups just means probably ka hit and run kidogo upate chance ya kuhit, and even madem hawata admit to it. Na by the way, hata mkianza kuongea atakwambia, by the way, me I'm not here for hookups, so don't think nini nini. Kwanza dem amekuanzisha conversation hivyo na unaona ni dem mature, it means huo dem anakwambia indirectly, by the way, kuna venye inaweza, unaona. So most people wako on Tinder for hookups. Unapata hata by the way kuna wengine wanauzanga, wako hapo kuuza their, naweza semaje, wako hapo kuuza their body, una get? Ako ready ku trade sex for money, unajua. One thing you should know about anyone mwenye ako Tinder, na usiwahi danganywa, wase wako Tinder for fun, unaona. Hakuna mse ako hapo for something serious, you get? How much of an introvert do you have to be to think that unaweza pata love on online dating?
Huwezi pata. And probably wengine wameenda kutoa mse serious Tinder, but it rarely happens. Una get? Zingine probably zinakwanga hit and run, mnajibamba for the meantime, wengine wanaenda ka FWB, but it's never anything serious. So mtu asiwahi kudanganya. So ukiona mtu wako ako Tinder bado na mko pamoja, should ask yourself maswali mingi sana, unaona? Fact ingine unafaa kujua ni ati everyone is on Tinder, unaona? And don't be lied to, by the way, everyone is on Tinder. Na kaa hako Tinder, it means amedelete Tinder, ameingia dating app ingine, but everyone is on a dating app, sawa? And what you should know is that anytime una join Tinder, by the way, usikue shocked anytime unatembea probably kwa estate yenyu unapatana na mse umemuona Tinder akitembea tu, you get? So it's full of your neighbors, it's full of your workmates, it's full of your schoolmates, una get? Kila msee ako Tinder. So kama we hauko Tinder, then it means probably you are doing very well in your life, una get? Probably uko in a relationship, kuna venye we maisha yako inaenda fiti. But for us wenye kidogo bado hatujasettle, unapata most of us guys tuko Tinder, unajua? So of course, as you already know, girl child always atatake opportunity ya kuweza kutekiwa out. So any avenue inampea chance ya kupelekwa out, kupelekwa ka date, ataingia. So most girls wako on Tinder just because they want to be taken out, unaona? And you'll find there are guys who are going to fall for it, unaona? Kuna machali wataingia hapo anze kupelekana out, nini nini, you get? So you need to understand that mademu wameingia kwa hiyo platform ama hizo dating apps just because they want a chance to be taken out. Probably hana mse wa kumpeleka out, unaona? And I don't know why girls desire so much kushinda wamepelekwa out. Si you go out and make your money na wewe uweze kujipeleka out, probably mwende na mabeshti wako. But anyway, it's nothing that you don't already know, sawa? So Tinder, most ladies wameingia hapo ndio waweze kupelekwa out, waweze kupata chance ya kupelekwa out, unaona? And especially anytime uko on Tinder, ukitaka kujua motive ya udem kukua Tinder ni nini, just go check their bio. Utaona tu wameandika hapo sijui nini nini, "I want to be taken out," nini, "here for dates," nini nini. So kuna watu wako hivyo, unajua? The other interesting thing about dem ako Tinder ama probably hizi dating apps zingine, huu ni dem mwenye ako ready kumingle, una get? So kaa we ni chali mwenye umind kupeleka dem out, umind kuenda a night out, probably date, nini nini, hapo ndipo penye unaweza pata dem ako ready kumingle, una get? So Tinder is where you want to be, ama dating apps is where you want to be. Hapo ndio unataka kutafuta mademu wa kupeleka out, una get? So for me, if you are to ask me, Tinder ni ile place yenye mademu wengi wako very ready kumingle. Another fact ni unapata, by the way, it's a way to know your neighbors, una get? Like anytime probably umeenda area yenye fulani, probably you are the new one there, hii ni venye unaweza interact na maneighbor wako, una get? Ujue ni nani ako in your locality, ujue ni mademo gani wanakuanga hii area, 'cause what happens with Tinder, unaweza set location, unaona? So by the way, ukakuwa mjanja sana, unaweza set location yako to 3 km, 1 km, meaning like utaweza tu kuona wasi wenye wako tu around, una get? Usiingie tena Tinder uanze kuset kilomita zako sijui 10 km, so ni mse ako mbali sana, unaona? So just shorten that distance ikuje kitu kaa 3 km na utaweza kuona wale wasi wako within your locality, unaona? And you should know that Tinder, by the way, inakupea chance ya kuweza kulipia. So what that means ni ati anytime umelipia, unaweza kuswipe more than probably wasi wengine, na utaweza kuona wale wasi wamekulike and even probably hujaweza kuwafikia, una get? The best part about Tinder, if you are to ask me, naweza kuambia, by the Tinder hakuna vienyeji wengi, una get? So kama ni chale, you are looking for the pretty ladies, wale mademo wameiva. So one thing you should know ni most of them wametumia filters kwa picha zao, so you never really know kaa huu ni kienyeji ama si kienyeji unless umuone sasa na picha yenye haina filter. But naweza kuambia like Tinder iko na mademo warembo, una get? Kuna a significantly high number of mademo warembo Tinder, unaona? And with that, we've come to the end of this episode. Join me on the next episode. Next episode nitakuwa kuambia what is likely to happen after intimacy. Sawa? So join me on that next episode, and kama kawaida.
Thanks.